Huku mwanangu KEVOO Joker, mtumbadi mwamba kabisa, kinara. Sema mwanangu, nilikuwa sijakwambia, yaani katika staili zilizokutoa ulivonyoa hii hapa uloipiga na kipakome. Hii imekaa mwanangu, hii hiyo imekaa, ni imekaa pahala pake. Yaani kusema kwamba eti sijui nini na nini na nini, mtu atakuwa anaongelea chuki. Ila ukizungumzia ile kimuonekano ile pure, hii imekaa kuliko ile ya mwanzoni ile, sijui mpaka ukasuka hapa, sijui ukafanyaje ile jau sasa, ile jau mzee mwenzangu. Ila hapa sasa ndo kwenyewe, hapa ndo kwenyewe unakuwa mnyamwezi hivyo mwanangu. Hata ukisema upige picha hivi uposti mtandaoni au vipi, wewe utaona mwanangu mademo utakaokuwa unapata. Mademo mchele mchele. Vipi mwanangu, mbona umeamua kuja kukaa kwa ukulodi? Nimegonga kule naona kimya, nimegonga naona kimya. Umeamua kuja kukaa kwa lodi lodi.
Kaa basi, mbona unasimamia hivyo unanyonya damu?
Mi mkaaji basi mwanangu. Mi sio mkaaji, mi hapa tu nilikuja mwanangu nikafikiri utakuwa ndani hapo. Ufanye fanye mitikasi mengine basi. Yaani sio kwamba kusema eti mi mkaaji sijui vipi. Tena lodi lodi huku lodi lodi jaa huku mwanangu. Kuna kafu unaweza ukakuta vumbi tu linakupiga hivi hivi. Sasa bora mtu mkae ndani muangalie TV, mcheze game, movie na nini. Kuliko sasa tu mtu unakuja unakaa huku mwanangu. Barabarani kuna vitu vingi.
Unapokei.
Apokee.
Mshikaji wangu apokei. Huyu kidali mmoja anaitwa Uncle Musa. Ana washikaji zake, ana vijana wa jimu hao vidali vibaya mno mwanangu. Wana miili mikubwa hao. Kama le tuseme kama security wa Diamond, security wa Harmonize. Ndio jamaa nafahamiana naye sana. Sasa hapa nilikuwa namcheki hapa. Kama anaweza akaibuka mtaani hapa. Aibuke na washikaji zake hata wanne hivi.
Vidali.
Waje tupige
Wanajua kucheza game, so mtu anakuja hapa mtu unamfunga anaanza kuleta ubabe, wasije watu ambao hawaeleweki mwanangu. Afu hata hivyo vidali sikia, wale waje jioni.
Jioni.
We watu wenye misuli hivi wanakula mwanangu. We unajua unawasikia.
Mimi nataka aje mapema.
Wanakula wale.
Amwana mimi.
Ni wale wakija mapema hasara, kwa sababu wale watu wale mwanangu kilo anamaliza kilo 5 kilo 10. Yaani wao peke yao, wale sio watu wa jimjimu, si wanajuaga watu wananilia hawa. Wa kusema sijui bodi inabidi iweje. Kwa kwenye mambo ya hapa wanakula sana mwanangu. Sale
Na usumbufu kidogo.
wale bora waje jioni. Amen. Huku ndo maana bi mkubwa wako akataka gazibe.
Ataziba suni tu hapa.
Huku ndo maana akataka gazibe huku.
Ataziba suni. Ataziba suni tu ali. Tena jana kwa jali alinikumbusha.
Wakukumbushe au hapa waekee tuta.
Ambia pale chochoro ndogo ni kuweka tuta.
Pale waekee tuta mwanangu. Vidali wale wanakula mwana. Wale waje jioni.
Alafu umesikia je? Wewe usikalili, yaani usikalili kabisa kwenye haya maisha ukakalili eti ukasema mtu kama yule anayepiga mazoezi vile anakuwa kidali vile anakula sana, hamna mwanangu. Yaani wale washikaji mimi nishakaa nao hivi. Yaani nishakaa nao sana kwa sababu nawajua muda mrefu. Yaani kula yao kwanza kala silesi mbili asubuhi na chai.
We
Baadaye akanywa, yaani anazingatia sana maji mengi na juisi.
watu wa jimu.
Mwanangu sivyo ninavyokuambia. Ana masuala ya kula kula, watu wanaopenda kula sana ni watu ambao hawafanyi mazoezi. Yaani wapo tu hao wanatembea tu kila sehemu, yani kila nyumba yeye yuko. Yaani hao ndo wanasikia njaa vibaya mno na wanakula vibaya mno mwanangu. Ila mtu ambaye anafanya mazoezi hawezi kula kwa fujo kwa sababu ana timing za kula. Unajua zi? Yeah.
Sawa, ila wale waje jioni mwanangu. Huwezi jua wengine watu wa jimu wa sasa hivi wanatofautiana.
Okay. Waje jioni.
Tukiwa tushakula kabisa tumekamilisha kila kitu. Ndio wao waje. Sasa ile sina kwa muda wa story tu.
Ile inakuwa muda story tu.
Ah, okay.
Eh. Alafu hata hivyo mchizi si apokei.
Basi fresh. Au nitampigia au lazima aje leo. Huyu lazima aje leo. Tena ikibidi hata
Au aje mwenyewe, sio aje na wanaye tena, waje wajaze nyumba. Rafiki yangu, nyumba itakuwa chafu mwisho wa siku. Na hii mijitu yenyewe yenye mabodi mabodi, mtu anaweza akakaa akavunja hata sofa hivi hivi mwanangu wewe.
ah, amna, mbona wanakujaga sana, wanakaaga sana mtaani hapa. Wanakaaga sana mtaani mwana.
Sasa uzuri wa kukaa barabarani ndio huu. Unakuwa unaangalia angalia. Umeona hapo?
Mm.
Eh, unakuwa unaangalia angalia nini fahari ya macho.
Ah, kwa kuna sehemu unaelekea.
Naam?
Wewe kuna sehemu unaelekea.
Nielekee wapi? Mi nipo mwanangu, mi nipo hapa. Ah, sasa mi nitoke hapa niende wapi? Yaani kwa mfano unatoka hapa naenda wapi sehemu nyingine? Hamna pa kwenda, mi nipo mwanangu. Nakwambia hapa nikitulia tulia hapa mpaka jioni nini? Mida fulani hivi 6, 7 nikiondoka baridi. Hata babi mkubwa si hayupo.
Abi mkubwa yupo.
Eh, mi basi nipo sana hapa mwanangu.
Ndio maana nataka hata washikaji nao waje tukae nao tujumuike nao.
Hao sasa ndo watakuwa wanaharibu vitu.
Hamna hawa waharibu hao, kuna kitu inabidi niwaelekeze.
Mm.
Kuna kitu inabidi niwaelekeze kwa sababu kuna yaani mtu utakopa mazoea.
Mm.
Atakuwa mazoea afu tabia hiyo sio, afu sio mchongo wala nini, unajua zile.
Yeah, kualikwa wewe unakuja na wenzio kibao.
Ah, yani sio kualikwa yeye tu unakuja na wenzio kibao, hamna, sio hivyo. Yaani mazoea.
Mm.
Kwa mazoea ndo inakuwa tabia yako. Na ikishakuwa tabia yako huwezi kuiacha kamwe milele. Hata mtoto wako utakapomzaa huko au utakapomzalisha mwanamke huko, lazima iwe awe na tabia hiyo kama yako wewe.
Mm. Mm.
Sasa mimi nataka nitokomeze hiyo tabia.
Na kumbe hiyo tabia yangu
E, yani hiyo tabia hiyo na wewe.
ipi?
Si kama hivi mwanangu, una kazi za kufanya kila siku unapitia kwenye nyumba za watu. Yaani wewe unachagua sehemu za kwenda kula tu yani mwanangu. Si ndio? Yaani wewe unakuja muda ambao watu wanataka kula, hamna hata siku moja unakuja kusema labda mwanangu, ah, mshikaji si mtu aina gani wewe.
Ah, kwa hiyo unakuwa kama ndo unanisemanga hapo wangu.
Ah, mimi sikusimangi mwanangu, mimi nimekuchoka piwa, yani nimekuchoka. Nimekuchoka. Sasa hata vidali wenyewe wanaokuja hivi, nataka waje huku Kilombaya, wewe si unataka kula?
Mm.
Utakula nao sahani moja. Leo nataka nipike chakula fulani hivi hivi kule nao sahani moja. Mimi nitakuwepo hapa hapa kwa sababu washikaji wakija akiingia geto pale nataka uende nao mkacheze game huko huko. Ila mimi msosi nitakaopika lazima ule nao sahani moja.
Moja.
Wewe si unapenda kula? Alafu wale jamaa wali sana. Mimi ninavyokuambia. Na wenyewe wamesema leo wanakuja kupiga donei hapa. Leo wanaangushwa mbuzi mmoja.
Ah, wanachanga kabisa
Eh, wanachanga kwa kuna mbuzi anakuja huko anakuja naye.
ambao wamechangia hao vidali.
Eh, wamechangia wao. Kwa sababu wao si wananiambiaga tu joka.
Yaishe ndugu yangu.
Kama tunakuja huko fresh nini eh?
Kama wanatoa na mchango.
Eh.
Ah, fresh mwanangu. Mimi ngoja basi nizurule zurule nikajaribu hata kwa kina Fami kule.
Sasa kwa kina Fami kule kafanya nini?
Ah, watu wanatoa mchango wanaweza kaa kweli wana hasira.
Acha hizo tabia mwanangu.
Ah, ngoja ni fresh mwanangu.
Fanya hata kazi je hii. Mimi sitaki uje tena kwetu mwanangu. Mshamba nini? Mshamba tu. Mshamba.